Wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Katika kuwalea watoto na kuwasomesha watoto, katika vitu vya msingi kuwashajiisha katika mambo ya kheri, kuwashajiisha katika mambo ya kheri. Ama zinapokuwa zimekuja rai za wazazi kwamba watoto wafanye mashindano ya Qur'an, halafu watoto wapate zawadi, wazazi waitwe, watu viongozi waitwe, watu wahudhurie madrasa hii na madrasa ile na madrasa ile. Hii itatusaidia watoto wetu kuweza kupata hamasa na kuwa na mapenzi na Qur'an. Jambo la msingi itakiwa hawa wazazi tuwaelimishe na tuwasaidie kwamba watoto hawakuzaliwa katika zama zetu. Si pia tulikuwa watoto kabla hatujawa wakubwa. Na yule aliyekuja na hii Qur'ani alikuwa na watoto na akawasomesha watoto Qur'ani. Mumewahi kusikia aliwafanyia musabaka watoto waliohifadhi Qur'ani akawapa zawadi? Tupata Mtume alifanya musabaka na mkewe Aisha, wakakimbia, umenishinda, nimekushinda, hii ya kwangu sasa. Umepata kupata hii yote katika upande wa Qur'an, kwamba watoto pia wakati wa Mtume wakafanya mashindano katika Qur'ani. Hii tupata kwa Mtume sasa, Mtume alifanya mashindano ya watoto kwenda jihad. Yeye atakayemwangusha mwenzake ndio nguvu. Bali wengine wakawa wengine ni wadogo, lakini mpaka wachuchumaa wasimamia vidole aonekane yeye mrefu ili aende akashiriki katika jihad. Mbona hatuoni hapa katika Qur'ani kwamba vipi hawa watoto mbona walikuwa hawapati hamasa katika mambo haya ya kusoma Qur'ani? Kwa nini ilikuwa halipewi kipaumbele jambo kama hili? Kwa hiyo hawa wazazi wanaokuja na haya mawazo inahitaji tuzungumze nao kwa upole sana na kuonyesha kwamba hiyo sio njia ya kumfanya mtoto ashindane kwenye Qur'an. Hiyo ni njia ya kumfanya mtoto ashindane kutafuta pesa. Sasa hivi mashindano ni biashara kubwa sana. Haya mashindano ya Qur'an ni biashara kubwa sana. Yaani watu watajirika kwa haya mashindano. Nakumbuka sisi kabla tujaingia katika sunna, tulikuwa walimu wa madaris. Tufanya mashindano ya Qur'an, lakini zile zawadi zinazokusanywa sio zinazotolewa. Sio zinazotolewa. Yaani kuna mtu hahitaji kuonekana. Haita viongozi na zawadi yangu. Hii zawadi mtaweka katika zile zawadi. Hizi za viongozi, hizi sio za wale wanaoshindana. Kwa hiyo watu wanaendesha maisha kupitia mashindano ya Qur'an. Vizuri sana. Lakini pia inaingia kampeni sasa. Sasa hii madrasa yetu kubwa, tutashindwa vipi na madrasa ndogo? Lazima itengenezwe njia, wale majaji pia watengenezwe. Ni namna gani kwamba mashindano haya safari hii hizi tiketi zitakwenda huku. Wanakuwa na vikao na wale watoto, wana semina zao, wana maneno yao, na wale majaji pia wanajua namna gani tutafanya, yani kuna swali gani nikilipeleka huyu aondoke hapa. Kwa hiyo kuna watu washaandaliwa. Hii yote imeharibu ikhlasi na mambo ya pesa ni fitina kubwa kabisa katika vitu vinaharibu dini ni pesa. Yaani ukianza kumuingizia mtu mawazo ya pesa umeanza kumharibu huyu mtu katika dini yake. Sasa hawa watoto ukianza kuwapa matamaa ya pesa, kwani nyumbani mtu hawezi kufanya mashindano ya watoto wake? Atakayesomea adhkari vizuri leo nampa zawadi. Si mashindano unafanya nyumbani wewe mzazi? Si watoto wako watapenda kushindana kwenye kusoma kule? Lakini ukiyaleta hapa utaharibu hii markazi yetu, utaharibu hii madrasa na utawaharibu watoto. Kwa sababu pia huyu mtoto ambaye leo ameonekana ndiyo ameshinda, na kesho ameshinda, na kesho kutwa ameshinda. Wewe umefanya hivi ili umsaidie huyo aendelee kuwa mshindi, au umsaidie yule asiyeweza pia aweze kusoma. Huyu ambaye hajaweza akashindwa mwaka jana, akashindwa mwaka huu, kila siku kwenye fasli ya mtu wa mwisho tu. Yaani mtu rasmi tu. Kila siku anafeli. Huyu wewe umeweka kumsaidia vipi huyu? Mashindano ya wenye kushindwa yako wapi? Maana hawa wasioweza ndio wanatakiwa wafanye mashindano hawa ili waweze kuweza kama wale wenzao ambao wameshaweza tayari. Hawa mnawasaidia vipi hawa? Na mwalimu kazi yake ni kuwasaidia wanafunzi. Wenye uwezo mkubwa wasaidie na wenye uwezo mdogo pia wasaidie. Haya mashindano ni kwa ajili ya kuhamasisha watu gani? Kwa sababu kuna watu vichwa vyao ni vizito.
Tunao wanafunzi wa sampuli hiyo, vichwa vyao vizito. Shekhe, mimi siwezi bwana, mimi mwisho wangu wala mtara tu bwana. Takupa zawadi, zawadi itakwenda wapi? Watachukua wengine tu hiyo. Kwa hiyo yeye hata akija mashindano wala hashughulika, mimi siwezi bwana, nikafanya nini kule? Kwa sababu si njia sahihi iliyotumika wakati wa Mtume sasa. Kwa salafu na salih waliwalea watoto, waliwafundisha watoto, lakini hawakuweka kitu kama hichi. Kwa hiyo hakiwezi kuwa ni njia sisi watoto wetu wakafanikiwa. Madhara yake ni haya kwamba sasa rejea watafute watoto walioshinda mwaka juzi, watafute wako wapi sasa hivi? Wale kwenye mashindano ya mwaka juzi walishinda, watafute sasa hivi wako wapi? Utagundua wote washaharibika tayari, kwa sababu tumewaingizia watoto tamaa ya maisha ya dunia, watoto wakaharibika. Kwa hiyo tusiwaharibu watoto wetu kwa pesa zetu, sio njia ya kuwatengeneza watoto. Misabaka inaweza kufanyika kama mmeamua kufanya mitihani mkaandika, si inatosha? Si mmeshafanya mitihani darasani? Haya, na Qur'ani si imo katika masomo? Si aliyeshinda anapewa zawadi, haitoshi hiyo pia bado? Mbona hamfanyi mashindano ya hadithi? Na Mtume akawaachia Qur'ani na hadithi. Mmesikia wapi mashindano ya hadithi? Hiyo 40 Nawawia pia ikafanywa mashindano, mmewahi kusikia nyinyi? Simfahamishe na huyu mzazi pia, kama kuna Qur'ani pia kuna sunna. Na mzushi ukitaka kujadiliana naye, kujadiliana kwa Qur'ani, kujadiliana na sunna. Na mtoto wetu tunamuandaa pambane na familia na jamii ambayo imejaa, imezaliwa, imekulia, imezeeka kwenye uzushi. Na ili apambane na hii familia lazima awe anajua na sunna. Kwa sababu mwenye kuhifadhi sunna amehifadhi hoja. Si ndio hivyo? Mashindano ya hadithi yako wapi? Basi mshauri huyo mzee, mshauri huyo mama, ambie sasa mimi nadhani cha msingi hapa tufanye mashindano ya hadithi. Kwanza watahifadhi kwa matni, alafu watahifadhi kwa sanadi. Ikiwa mwaka huu tutaweza kuhifadhi 40 Nawawia, zile hadithi 40 tu tukaongeza na zile 50, 10 zikafika 50, zikahifadhiwa kama matni, basi mwakani tuhifadhi kwa sanadi zile hadithi. Tutakuwa tumetoa wanaume hapo. Lakini kwa juzu 30, basi wamehifadhi madarueshi wangapi wamehifadhi juzu 30? Wako wengi sana. Kitu gani kimewasaidia? Madrasa chungu mzima wanahifadhisha Qur'an. Athari yake iko wapi? Kwa sababu Qur'an ni biashara. Sijui huku kwenu, kule kwetu ikifika mfungo tatu zile za kuombea maiti zina pesa zile. Wataka hitima tatu. Maana hitima tatu wasoma juzu mwaka mwisho, juzu mpaka mwisho. Yaani Fatha mpaka Nasi mara tatu, hitima tatu hiyo. Na kila moja na bei yake. Hitima moja na bei yake. Kwa hiyo mwalimu wa madrasa akusanya wale vijana vichwa wale wanaweza kwenda spidi. Akishika tu juzu mara moja kamaliza. Hao ndio wanahitajika. Na mwalimu apata maisha mazuri kabisa. Sasa kwa nini tuharibu watoto wetu katika misingi kama hii? Sio njia salama. Sio njia salama. Tusaidie ndugu zetu kuwafahamisha kwa upole kabisa kwamba hiyo sio njia salama. Lakini mzazi mwenyewe pia hataki kaa nyumbani kwake na watoto wake pale magharibi akawasikia wanasoma Qur'ani, haijamtosha kwamba amehamasika. Inamtosha sana hiyo. Kuna haja gani ya kuja kuwasomea mbele za watu wakati wakapata hasadi, wakapata aini? Mimi nakumbuka niliwahi kusafiri kuja hapa kwa ajili ya mtoto wangu akapata aini kwenye mashindano ya Qur'an Kikambala, alikuwa anasoma Kikambala. Musa. Kila siku alikuwa shika nafasi yule mtoto. Kampeleka kwenye mashindano akashinda, siku ingia darasani hawezi kusoma. Akanipigia simu, mtoto hawezi kusoma kabisa. Nikasafiri kutoka Tabora mpaka Mombasa. Kwa jambo dogo kabisa. Halali wasingempeleka kwa hiyo hasadi tu hiyo. Kapatwa na aini huyo mtoto. Nikaja nikalazimika kufanya kazi za nyingine ya kutengeneza akili ya mtoto. Faida yake iko wapi? Au madhara haya? Madhara haya. Kwa nini huyo mtoto asihifadhi mutuni za tauhid? Fanyeni musabaka wa mutuni za tauhid. Usulu thalatha waliohifadhi wako wapi? Kitabu tauhid wako wapi? Matni tu wahifadhi hizo matni peke yake mkawafanyia musabaka. Si nyinyi mtakuwa mfanya kazi nzuri sana. Haya ndio mashindano sasa, mashindano ya kuhifadhi Qur'ani hata masufi wafanya. Mashindano gani wanacheza watu wote bwana? Tafuteni mashindano ya wanaume. Ikiwa kama kuna kitu kila mtu anakiweza kukifanya na kwa sababu kina zawadi mbele, tafuteni kitu ambacho wataingia wachache. Mtoto hapa kuna wanaume sasa. Hawa tumezalisha watu sasa hawa.
Kwa misabaka iwe na malengo. Lakini misabaka lengo ni kufurahisha jamii, ina faida yote. Wallahu a'lam. Tazame, nimerefusha maneno.